Naam, asante. Ya, ni kweli leo wamekamatwa hawa ndugu zetu ambao kwa sasa sisi binafsi majina tulionayo na ambayo yapo maeneo mengi ni watu 11 walikamatwa, na mimi binafsi nilifika Central Police nikiwa nimetanguliwa na kakaangu wakili Dickson Matata. Baadaye yeye alirudi mahakamani kwa sababu alikuwa na kesi na mimi ndo nikawa nimefika pale Central Police. Sasa kifupi ni kwamba tulikutana na kamanda mpelelezi wilaya ya Ilala OCCID ambaye alikiri watu hao kukamatwa kwa maana ya hao waandamanaji Deusdedith Soka na wenzake wengine 10 wamekamatwa, na hasa haya ni majina ambayo sisi binafsi tulikuwa nayo, lakini na wasiwasi na natoa angalizo pengine kunaweza kukaa kuna watu waliokamatwa zaidi ya hao, kwa sababu unajua polisi huwezi ukamuuliza umekamata watu wangapi, yeye ndo akakutajia idadi
Ni kweli.
au waliokamatwa ni wangapi. Kwa hiyo kifupi ni hivyo, idadi mpaka sasa ni hiyo 11, lakini ni lazima pengine kuna kazi nyingine inatakiwa kufanyike ya kuulizia watu wengine ambao hawapatikaniki. Na nasema hivi kwa sababu mtu kama Deusdedith Soka mwanzoni zimetokea hizo taarifa za kwamba hakukamatwa, afu baadaye ndo tukaja kujua amekamatwa. Maana yake kuna kila dalili zinaonekanika kwamba yeye alikamatwa pengine kabla, unaweza kuta hata alikamatwa usiku au alikamatwa pengine mapema zaidi kuliko watu wengine. Kwa hiyo tunaweza kuwa na angalizo hilo kwamba pengine kuna watu wengine wamekamatwa maeneo tofauti tofauti na sisi tukawa hatuna taarifa zao. Kwa hiyo ni lazima tutumie pia wakati huu kwa mtu yoyote ambaye anamjua rafiki yake, ndugu yake ambaye pengine hajui alipo, anaweza akawa na yeye amejumuishwa. Kwa hiyo tulivyofika polisi, wengi wao zaidi ya watu 10 na
Pole sana, najua unatafutwa sana, najua unatafutwa sana advocate. Pole, tunakusikia, endelea.
wengi wamegoma kutoa maelezo bila kuwepo na uwakilishi wa kisheria, na kwa kweli mawakili hatukuwepo wa kutosha kama hivyo. Tulikuwa na Matata, baadaye akaongezeka wakili kakaangu Hekima Mwasipu, lakini kwa hiyo kifupi ni kwamba mawakili tulikuwa wachache, lakini pia watuhumiwa walikuwa wengi na tayari ilikuwa imeshakuwa jioni, kwa hiyo wakawa wamekosekanika wapelelezi wa kuwachukua maelezo. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana na OCCID kwamba zoezi la kuchukuliwa maelezo litaanza kesho asubuhi, na sisi tukasema tutatumia jioni hii kujiandaa, kwa maana ya mawakili kesho wawepo wa kutosha, ili pengine zoezi la kuchukuliwa maelezo likafanyika bila kuwepo na kikwazo chochote, kwa sababu inaonekanika waliokamatwa wengi hawataki kutoa maelezo wakiwa wenyewe. Kwa hiyo maana yake akiwa wakili mmoja anaweza ni
Na hii si ni sahihi, si ni sahihi. Nataka kila mtu asikie, kwa sababu kuna wengine wanaweza kujikuta kwenye nafasi kama hiyo waelewe. Hii si ndio njia sahihi ya kutaka kwamba uhojiwe na ukiwepo na wakilishi wa kisheria?
Haswa ni njia sahihi sana, kwa sababu ni sheria inaruhusu kwamba mtu yote akikamatwa akiwa chini ya mikono ya jeshi la polisi, akiwa anachukuliwa haya maelezo ya onyo, caution statement, ana uwezo wa yeye aidha kukubali kuchukuliwa maelezo akiwa peke yake au ndugu yake, kumuita ndugu yake au kumuita wakili wake. Kwa hiyo hii approach ya kutasema hawatachukuliwa maelezo mpaka wakili awepo pia na yenyewe ni approach nzuri, kwa sababu huwezi jua. Tumekuwa tunakutana na scenario nyingi sana mahakamani, unaambiwa mtu alikiri kosa lake, ukimuuliza yeye anakwambia mimi mbona sikukiri kosa. Lakini ukiwepo na mwanasheria wako, maanake itakuwa ni rahisi, kile ambacho utaandikwa na polisi utapata nafasi ya kusoma, kujiridhisha alichokiandika ni kipi kabla hujasaini. Lakini ukiwa mwenyewe unaweza ukazungumza akaandika, asikupe nafasi ya kusoma ulichokiandika, na baadaye ukajikuta huko mahakamani unaambiwa ulikiri hicho kitakachokuwa kinaitwa kosa au hayo mashtaka utakayokuwa umefunguliwa nayo. Kwa hiyo kimsingi ni jambo la msingi sana kwa hasa watu ambao wanakuwa wanakamatwa kwa makosa ya aina hii ambayo yanaonekanika pengine ni makosa ambayo ni tuhuma ambazo ni ambayo wamefanya mambo ambayo haizipendi. Kwa hiyo ni sahihi sana kwa watu wa namna hii, ukikamatwa kwa makosa kama haya ambayo pengine hayapendwi na mamlaka hivyo. Lakini pia jioni hii hapa majira ya saa 1 saa 2, mi baada ya kutoka alikuja pia wakili Matata kwa ajili ya kusimamia mambo mengine pale, kuangalia arrangement za mahitaji mengine ya kibinadamu ambayo walikuwa wanatakiwa kupatiwa jioni hii. Kwa nafikiri kama wakili Matata atakuwa keshafika nyumbani, anaweza na yeye akatoa taarifa kama pengine waliruhusu kumuona yoyote. Mi binafsi hawakuniruhusu kumuona yoyote, lakini ambacho kilitokea pia ni kwamba kuna mmoja alikubali kutoa maelezo, kwa nilimkuta wakati anatolewa maelezo, nilionana naye, lakini pia kuna watu wawili walikamatwa wakati wamepeleka chakula mchana. Ni jambo la ajabu pia, waliwapelekea watu chakula na wenyewe wakakamatwa wakaunganishwa. Najaribu kuongea na CCID kuhusu hao nao pia akasema haina shida, wataachiwa, ngoja wachukuliwe maelezo na nini, lakini nao pia tumeshindwa kuruhusiwa kuonana nao na wenyewe pia wamejumuishwa wako ndani pia wawili.
Hatari sana, hatari sana. Sasa labda niulize, mpaka sasa hivi unafahamu kwamba labda wamekamatwa na kuwekwa ndani kwa sababu gani? Kuna mashtaka yoyote wamesema au kuna tuhuma yoyote ambao wanasema ndio wanawahoji kuhusiana na hilo?
Ya, kwa hatua ya sasa wanasema ni wameandamana kinyume na sheria, lakini unaweza ukakamatwa kwa kosa A, ukahojiwa kwa kosa B na ukafikishwa mahakamani kwa kosa C. Hilo halijawa sio jambo geni kwenye mifumo yetu na mifumo yetu ya haki jinai kwenye taifa letu. Kwa hiyo kwa hatua ya sasa pengine kosa linalozungumzwa ni hilo kwamba kuandamana kinyume cha sheria na hilo na watakalo. Kwa hiyo kifupi kwa sasa hivyo, na tusubiri. Jambo lingine ambalo labda naweza nikaongezea ni kwamba sisi miongoni mwa vitu ambavyo tutavifanya ni kusubiria ule muda wa kisheria ambao wao wanapaswa kukaa na watu hawa, na pengine muda huo ukishapita, kwa maana ya sheria iko wazi kwamba wao wakae na watu masaa 24 wawafikishe mahakamani. Kwa nafikiri kuanzia kesho tutaanza kuangalia utaratibu mwingine wa kuhakikisha watu hawa wanapata haki yao ya msingi ikiwemo kufikishwa mahakamani kwa mbali za kisheria. Kwa hiyo nafikiri kesho tutapata mwanga wa hasa hatua gani nyingine tunaweza tukazichukua, kwa sababu unaweza you never know, kesho mchana wanaweza labda wakapelekwa mahakamani. Kwa hiyo ngoja tuone, pamoja na kwamba hawajachukuliwa maelezo, ngoja tuone zoezi la kuchukuliwa maelezo, tuone kama watatoa masharti ya dhamana hiyo kesho, lakini pia na sisi kwa maana ya jopo la mawakili ambao wanawatetea watu hawa ni kwamba yameshaanza maandalizi mengine ya kuchukua hatua nyingine za kisheria. Nafikiri kama atakuwepo labda wakili nani Jebra Kambole, senior Dickson Matata, wakili Poki Sabo wanaweza pia na wenyewe Hekima Mwasipu wanaweza wakatoa mrejesho mwingine wa juu ya swala hili, lakini kifupi hilo ndio jopo la mawakili ambao mpaka sasa ambao wanawawakilisha na kuwasimamia hawa ndugu zetu pengine 11 na zaidi waliokamatwa mpaka sasa.
Shukran sana. Naona Mshabaha na swali pia, Deogratius. Mshabaha, una swali?
Mi na swali fupi tu kwa Deo. Deo, najua freedom of expression au pia assembly ni moja ya area ambayo iko funded sana nchini Tanzania. Mmejaribu kuuliza hizi NGO za haki kuweza kuwawezesha pia na kutuma wanasheria zaidi, kwa sababu huo ni msingi mama kabisa hasa kwenye civil society.
Ya, ni kweli hicho unachokisema, kwa sababu unajua labda nikianzia nyuma kidogo, ili masuala ya kuandamana ni haki, katiba yetu inasema ibara ya 20, lakini pia tu sio katiba, hata miongoni mwa sheria za kimataifa na matamko mbalimbali, tamko la kimataifa la haki za binadamu la mwaka nini 1948, mikataba mbalimbali, mkataba wa Kiafrika wa haki za binadamu na haki za watu wa 81 mwaka 81, mkataba wa kisiasa na kiraia wa mwaka 66 na sheria nyingine nyingi za kimataifa zinayatambua maandamano kama ni miongoni mwa haki za msingi, na upo utaratibu ambao sisi tunaamini ulifuatwa na Deusdedith Soka na wenzake walitoa taarifa. Kwa hiyo hii ni haki ya watu, hii ni haki yao ya kimsingi. Kwa hiyo kweli tunapaswa pengine, na sio sisi tu mawakili na wadau wote wa haki za binadamu, kwamba tunapaswa wote kuungana kwa pamoja na kushirikiana na yeyote ambaye atakuwa ni mdau katika swala hili. Sasa kwa siku ya leo nikirudi kwenye swali lako ni kwamba mambo yalikuwa ni pressure, yani huwezi ukaanza kuwasiliana na mshabaha kuhusu jambo fulani wakati mtu yuko polisi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima sisi kwa masaa haya machache yatoka watu wakamatwe, tulikuwa tumewekeza kwenye ku concentrate sana ya kufika kituoni tujue hali za watu wakoje, wapo kweli polisi. Na pengine hili pia naweza nikatoa wito kwamba ni lazima tutengeneze pia utamaduni ambao umekuwa ukifanywa wa watu kupiga kelele pale watu wanapokamatwa, na nimeona huu utaratibu ambao ulikuwa unatumika wa kuandika majina, kwa sababu mtu akikamatwa msipojua kama amekamatwa, pengine linaweza likamtokea kubwa zaidi au baya zaidi. Kwa hiyo kwa hatua ya sasa ambayo tulikuwa tumewekeza sana ni hiyo ya kuhakikisha kujua hali za waliokamatwa zikoje na kweli wapo kituo cha polisi, na kama wapo kwenye vituo vya polisi wapo kituo gani haswa. Sasa hilo tumeshalijua, nafikiri haya mengine yatakuwa ni hatua inayofuata, na tunajipanga kuona tunawezaje kufanya hicho ulichokisema kaka.